Bana Harmonize alisema kwamba baada ya kuona mkanganyiko maneno mengi sana, akasema kwamba yeye anachoamini kwamba yeye ni Muislamu lakini kwenda kanisani atakwenda. Hii ikapelekea baadhi kuamini kwamba huenda Harmonize moja kati ya jitihada ya kuweza kurudisha mahusiano yake ama Kajala kumrudisha ni kwanza kwenda kanisani, na tumeona kabisa ameamua kusema kwamba yeye ni Muislamu lakini atakuwa anakwenda kanisani. Pengine kwamba ukiwa kama kaka na kama ni kweli basi Harmonize anachochewa na Kajala kuweza kwenda kanisani, hili pia umelipokeaje na unazungumziaje?
Kiukweli unajua ndugu mwandishi, kiukweli kabisa hata mimi sometimes kwamba nimekaa nikatafakari kwa kina, nikaona kabisa kwamba hichi pia mdogo wangu kipo kwenye uwasiliko wake wa mapenzi. Uwasiliko wa mapenzi vipi? Kwamba huenda kwamba huyu mwanamke wake wa zamani au tuseme ex ndo mtu ambaye anapelekea kufanya haya yote, na ndo maana mimi nilikuwa nikimpigia simu anieleze shida iko wapi, tatizo nini, lakini hanipokelee simu. Na ikumbuka hata huko nyuma mimi nishamwambia kabisa kwamba masuala ya Kajala kurudiana naye tena achana nayo, matapishi hayarudiwi tena. Mara ya kwanza aliachana naye, karudiana naye, wameachana. Sasa hivi anataka kurudisha tena penzi au kurudiana, kitu ambacho mimi naona hiki hakina uhai kwa maisha yake, kimziki wake na hata katika sekta zima ya mapenzi. Kwa sababu wewe fikiria, kipi kilipelekea mara ya kwanza wakaachana, kipi kilipelekea mara ya pili kuachana, na kipi ambacho sasa hivi kitamrudisha. Kuna mimi nishamwambia kwamba Kajala achana naye, Kajala amwache afanye maisha yake na wewe fanya maisha yako. Lakini jinsi ninavyoona hii session inavyoenda, kwa sababu mimi hajanipatia majibu ya kutosha, na nimeona muda fulani hivi kwamba kama hivyo ulivyosema kwamba amesema kwamba ataendelea kwenda kanisani, ndio nakumbuka pale pale nafuta picha kwamba inawezekana kweli kwamba kwa sababu yeye mara ya kwanza kuingia kanisani ilikuwa sababu ni Kajala. Si unalielewa ndugu mwandishi? Kwa hata naona kwamba hata ile kwamba kuna kauchochezi fulani kapo, kama labda unawasiliana, anataka kumpa imani kwamba yupo tayari kufanya na, yani kwamba anataka kumwaminisha kwamba yule Kajala kwamba nipo tayari mimi nifanye unachokitaka wewe. Njia mojawapo kwamba kuungana na wewe katika imani yako kama tulivyokuwa mwanzo tunaenda kanisani wote. Lakini namwambia kabisa kwamba aachane naye, na namuonya Kajala ndugu yangu aachane naye, kwa sababu mimi naamini Kajala ndo anampoteza ndugu yangu, Kajala ndo anampoteza mdogo wangu. Sasa mimi naona hili kabisa, ni namuonya Kajala aachane na mdogo wangu, kwa sababu huko anapoelekea siko pazuri. Yes.
Kama Harmonize ameanza kwenda kuombewa kanisani na pindi endapo watafanikiwa kurudia na Kajala na labda Harmonize akataka kufunga ndoa, inaonekana kabisa kwamba Harmonize anaweza akafunga ndoa Kikristo, si ndio?
Yaani ndio kitu ambacho mimi naogopa sana. Na ndugu mwandishi, yani kama watarudiana, mimi mguu wangu huu sitokanyaga kwa Harmonize, kwa sababu nishamkataza sana, na hii italeta mpasuko mkubwa sana kwa familia kwa sababu ya imani. Alafu baba yetu ni shekhe, sio nifahamu, baba yetu ni shekhe mkubwa kule kijijini, mwalimu, ostaz, mufti. Sasa leo hii mwanao kabisa wa kumzaa anaenda kufunga ndoa kanisani, hii itakuwa jambo la aibu, fedheha kwanza kwa mzee, kwa familia. Kwa hiyo hiki naona sio kitu kizuri, na ndio maana mimi napambana sana kwamba mdogo wangu asiwezi kurejeana na Kajala. Yes.
Lakini pia Harmonize pia ukiachana na kanisani, amesema kwamba siku hizi ataanza kuimba kwaya. Na kama unakumbuka kwamba alishai kuimbaga nyimbo moja ya dini, sasa ameona zaidi kwamba yeye dunia itasikia sauti yake akimwimbia Mungu.
I say, ndugu mwandishi, nikwambie kitu. Unajua kuna maisha kuna maisha ya mziki, alafu kuna maisha nje ya usanii au nje ya mziki. Kwa maana ni tunakuja moja kwa moja ndio imani, yani uimba mziki, act movie, cheza mpira, lakini lazima utakuwa na hofu ya Mungu. Kwa maana huwezi kuwa na hofu na Mungu bila kuwa na imani. Imani ni dini. Yeye ni Muislamu. Kwa nini anafanya yote? Kwa nini anakuwa hivi? Aimbe mziki, afanye anachofanya, lakini akumbuke kwamba yeye ni mtoto wa Kiislamu, mdogo wangu. Umeelewa? Na ndio maana Mimi nachukizwa sana au nakataa kwamba asirejee na Kajala kwa sababu naamini kutokana na mwenendo hiyo yupo tayari amwaminishe yule Kajala kwamba mimi nipo tayari kufanya kile unachokihitaji wewe kwa sababu tu ya mapenzi. Na ndio mimi napiga vita sana kwa sasa hivi kiukweli, kama kaka mimi nasimama kwamba mapenzi yasiwezi kurudi. Na sasa ikifikia hatua akiimba kwaya, yani itakuwa pia ni anguko la fedheha kwenye familia.
Umezungumza kwamba kama akiimba kwaya itakuwa ni anguko kwa familia, kia itakuwa ni familia lakini itakuwa ni fedheha. Huoni kama Harmonize pia itakuwa anapata anguko katika mashabiki zake ambao walikuwa wanamfuatilia Harmonize, sasa wanamuona Harmonize anafanya vitu kama hivi?
Yeah, na unajua sometimes kwamba unaweza kufanya kitu ukaona hichi naweza nikatatua tatizo, lakini kumbe unaongeza tatizo. Kwa maana yeye akishatoka kwenye kuimba Bongo Flava safi, mashairi anatunga mazuri, anapika kitu kinapikika na mashabiki zake wanakula na konga nyoo na wanafurahi. Lakini sasa atatoka huko ataingia katika kumwimbia Bwana. Umeelewa? Kwa hiyo hapo atagawa mashabiki sana, atagawa mashabiki kwa maana yeye atakuwa na mashabiki wa upande wa kiimani, atakuwa na mashabiki wa upande wa Bongo Flava. Kwa hiyo hapo kutakuwa changamoto. Kwa hiyo pia inaweza likampelekea ubaya, ikaonyesha kwamba likawa kama pia ni anguko lake la kimuziki. Yes.
Bana, mimi kwanza ni kwamba tumezungumza mengi sana. Nadhani kwamba watu wengi watakuwa wameweza kupata majibu mazuri kutoka kwako, mkiwa kama familia, ndugu wa karibu wa Harmonize. Tamko hii taarifa umepokeaje? Kwa masikitiko ama ni kawaida? Lakini nadhani kwamba watu wameweza kuona hisia zako za dhati kwa mdogo wako kwamba kitu alichokifanya kama familia hamjapendezwa nacho. Labda pengine kwa kumalizia, nini ambacho ungependa kumalizia?
Ya, mimi nipende kumalizia kwamba kwa wale wote ambao mashabiki zake Harmonize, lakini pia wapo na imani kama walivyokuwa na ushirikiano katika mitandao ya kijamii mbalimbali, nimeona wakitoa comment kwamba anachofanya sicho, basi naomba tuwe pamoja, tuungane na kwa kile kibaya atakachokifanya tumkemee na kile kizuri atakachokifanya tumsifie. Mimi sipo tayari kwamba kuungana naye kwa hata kama akifanya kibaya kwa sababu ni mdogo wangu au kwa sababu ni familia. Hapana. Njia mzuri ya kumrekebisha mtoto anapokosea unamkanya, anapofanya vizuri unamsifia. Kwa hiyo mimi kama kaka, kama familia nasema tu kwamba mashabiki zake waendelee kusikiliza mziki wake na wasimtenge kwa haya madogo au machache, ni mapito tu, naamini yataisha na atarudi kwenye mstari. Yes.